Gamondi, tumesikia yule wa nani Madagascar. Kwa hiyo mimi na kocha yoyote atakaomleta Uchebe tena.
Kina Uchebe hapo hapo. Yeah.
Uchebe nani?
Wanasema wametuma maombi Uchebe. Patrick Aussems.
Kutuma maombi wametuma wengi, mimi najua hata nani katuma maombi, kuna rafiki yangu yule ndo nani yule Logarusi.
Logarusi. Mzee wa midadi sio?
Wametuma maombi makocha wengi kwenye klabu kubwa kama Simba inapotokea wanaona inahitaji coach. Makocha wengi sana wanatuma maombi. Hili ni jambo tu la kawaida kutuma. Sasa choice ya Simba sasa hivi inatakiwa ina utulivu sana, lakini bado hata mimi ingekuwa ni suggestion yangu ningesema Simba pia wanapaswa kupata kocha bora hasa ambaye ana uwezo kuopt kwa wepesi, au kocha ambaye tayari alishawahi kufundisha Tanzania, kwa maana ya mfano tumchukulie Gamondi, kama ingekuwa anaweza kutoka Singida akaenda Simba, ingekuwa pia na kwao ni nzuri zaidi, lakini siamini mimi kama Singida wanaweza kumwachia Gamondi sasa hivi. Wana michuano ya kimataifa na wao wameshaanza kuona
Lakini mimi
Mbona yule
mazoezi.
niliongea na Gamondi Jembe.
walimkopa?
Mimi niliongea na Gamondi kumuomba interview, akaniambia tunataka tuzungumze kuhusu Simba, nikamwambia ndio, akasema nisubiri mpaka deal itapokuwa complete alafu nimtafute.
Anasemaje? Hebu Basi sasa maanake itakuwa ni maelewano kati ya Singida na Gamondi mwenyewe.
Mbona upande wa pili walimkopaga yule Miruli, Hamdi
Miloud Hamdi walimchukua Singida, ipo kwenye
Sasa
Wakamchukua kirahisi tu.
mashindano, akamwambia Mirudi njoo huko Singida.
walimchukua kutoka wapi? Sasa si ndugu.
Hata sio wamepewa soa jembe.
Undugu ushaanza hapo, undugu ushaanza.
Hawajapewa, wamemnunua. Hawajapewa, wamemnunua. Hivi unajuaga thamani ya Soa ni shilingi ngapi?
Hamnaga kwenye usajili kupeana. Hapana,
Hapana.
Unajua au ukisikia bei waliomnunua mpaka mimi nasema kwa nini wamemnunua bei.
Hapana.
Hiyo tuliache kwa sababu mimi sio msemaji Simba. Kwa hiyo yani kwa kifupi ni hivi kwamba wale walikuwa ndugu wakapeana. Sasa na yeye Ali bana sema naibu njoo Global Mohamed Hussein njoo Jembe Sports, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ndugu walipeana, mambo ya ndugu usiyaingilie, si ndio? Kwa
Simba wakimpata kama Nabi vile,
Kwa Nabi Gamondi wanaweza kuwa ni kwa sababu wanajua ligi yetu, lakini pia ushindani wa Simba kwa
Nabi ambaye ana kazi,
wanajua ushindani Simba na Yanga, wanajua Simba wanataka nini, desire ya Simba, Yanga to win against Simba, lakini pia Yanga kufanya vizuri kuliko Simba, Simba kufanya vizuri kuliko Yanga.
sasa.
Kwa hiyo haya mambo wanayajua na wataweza kuwatreat wachezaji wao kwenye that way kwamba hatukubali kushindwa na fulani au tunataka kufanya vizuri zaidi ya fulani. Kwa hiyo kwa kocha mwingine akija kama ni mgeni kabisa, anatakiwa kuja kuwa kocha yule ambaye anaweza kuopt hiyo hali kwa mapema sana, kwa sababu unaweza ukaja siku mbili tatu ukajikuta umeondoka. Kama nimeona ndugu yangu nani huyu kocha wa Yanga Folz, naona
Romain Folz.
Roman Falls.
imagine pamoja na kushinda 5 lakini yuko kwenye pressure kubwa. Nikawa namtania rafiki yangu mmoja ni Yanga mwenzetu, namwambia toka lini Yanga inajivunia kucheza vizuri?
Sina siku hizi wanasema wana mpira mzuri.
Kuna msemo mmoja kwa Yanga wa zamani, sio wa sasa hivi kizazi cha plastiki kama unajua, wanaita mbele msagulano.
Kusikia huo.
Mbele msagulano, ukifuatilia watu wa zamani watakwambia mbele msagulano, yani Yanga ilikuwa ni pasi mbili inapigwa cross imo, hamna pasi nyingi. Na nature ya Yanga ukiangalia hizi timu, ma midfield wengi bora walikuwa wanatokea Simba.
Ya wale watu wa mpira mzuri mzuri wale.
Walikuwa wanatokea Simba.
Kafinya, Katani wale.
Lakini ukizungumzia wings wengi walikuwa wanatokea Yanga, kwa sababu mpira wa Yanga ilikuwa ni kukimbia.
Yeah.
Halafu ukizungumzia ma center forward wengi hatari walikuwa wanatokea Yanga, na especially watu wanaopiga vichwa kina Bedi Msiba, kina nani, walikuwa wanatokea Yanga, sababu Yanga ni chake ilikuwa peleka pembeni, mtu katimka Lunyamila Said Maulidi anayumba kushoto naye akiumba akiitia ndani inakutana na Bedi Msiba gum, inakutana na nani
Na kina Cannavaro wao. Kina Saudi Maulidi hao pia SMG. Wakaja kina
Mohamed Hussein.
Mwamba
Mohamed
Msuva Gen Z.
Kizota.
Hussein, Said Mwamba Kizota.
Elsi
Mimi ndio my best player kwenye Premier League, ni Said Mwamba Kizota. Unakutana na Kizota akiruka juu kwanza anaganda, afu anaishusha hivi imo. Sasa ndio ulikuwa mchezo wa Yanga mbele msagulano. Sasa hao wanaotaka pasi nyingi hizi za Yanga, labda mambo yenu ya ugeni ugeni.
Elsi kabadilisha filosofia, kaja na kitu kipya.
Yaani kwamba lakini sasa kama labda inataka kurudi kwao, labda ndio inarudi sasa, inaachia kurudi kwao kwa zamani.
Tuone Yanga Gamondi gusa chia twende kwao tuliona.
Kwani kuna ubaya gani? Kwa sababu mimi Folz hakutakiwa kupewa pressure, badala yake kuambiwa kuna kitu anataka kubadilisha. Kwa sababu mtu anayeshinda kwa aggregate ya 5 bila, alafu unaanza kusema aondoke, sio nini? Kwa nini mnaanza kuwaza na aondoke badala kuanza na abadilishe au abadilike? Nafikiri unapokuwa na mwenzako, awe ni mfanyakazi mwenzako, awe umemwajiri, awe ndugu yako, awe nani yako, anapofanya kosa, kwanza anza kuangalia arekebishe kosa, sio kuanza kumwambia aondoke au mimi bana, mimi tuanzia na mimi na leo mimi na wewe basi tena. Hata unamwambia bana, hiki ulichofanya sio sawa sawa, mimi nataka urekebishe, nataka iwe 1 2 3. Hicho ndio kinachotakiwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa Folz bana, kwa maana ya record, hebu turudi kwenye mechi za kirafiki. Kuna mechi alifungwa.
Hapana.
Hapana.
Tumetoka pale tumekuja kwenye mechi ya ngao ya jamii, kabeba. Tumetoka pale kwenye mechi ya ligi,
Clean sheet.
Kashinda
kashinda
Clean sheet.
goli 3 bila.
3. Tumetoka pale tumeenda kwenye Champions League,
Kimataifa.
Kashinda 3-0
Kashinda.
Clean sheet.
away.
Sasa huyu mtu unamfukuzaje sasa?
Watu
Kwa sababu unamfukuza kwa sababu ya pasi.
watu wanafananisha Romain Folz na Charles Ahoua. Ahoua huwezi kumkuta kwenye performance, ila kwenye namba the best. Kwa hata Romain Folz kwenye fomu ya timu watu hawamuoni, ila kwenye namba zinambeba. Sasa watu wanataka waone burudani.
Sasa huyu Folz timu yake ndio inayoshinda, si ndio? Lakini Ahoua timu yake tia maji tia maji, anawatia wenzake pressure. Na pale unajua kuna mtu kama nani South Africa huyu Maema.
Maema.
Sasa sijui kama performance yake inaijawa nzuri, labda wangeanza kumshindanisha, aanze kuingia Maema, aanze Maema huyu, labda inawezekana huwa ni mchezaji wa kutokea benchi atakuwa mzuri. They have to try that, kwa sababu kama unampa nafasi kila siku, kama unakumbuka baada ya kumpiga pressure sana, niliona Fadlu alimbadilisha huwa akawa anaingia. Unakumbuka kipindi kile?
Ndio.
Na baada ya kuingia huwa akawa anaonekana ni best. So they have try, maana inaonekana labda huwa akitokea benchi anakuwa mzuri zaidi, na akianzia ndani labda inakuwa ndio hivyo. Sasa mpaka usubiri penalty ya Nyate, Anyate afunge break afunge, basi haiwezekani bana.
Jembe, uajabu uko wapi kwa kwamba Young Africans wanaamini timu yao ni kucheza vizuri, lakini kinachotokea uwanjani sio wanachostahili kukipata. Mtu mechi mbili amefutwa kazi. Tunaona wako wenzetu wanafanya hivyo. Kwa Yanga la ajabu litakuwa wapi hapa?
Usifute usifute.
Lakini pia hapo hapo Jembe, hapo hapo baada ya kumaliza mechi tuliongea na mjumbe wa timu yao inavyoenda watafanya maamuzi na story kwamba huenda na Romain Folz mechi ya Mbeya City ya kesho ikawa ndo mechi yake ya mwisho kwenye NBC Premier League.
Na baya liko wapi?
Mechi yake ya mwisho kwa sababu yani afanya asipopiga pasi za kutosha au sijaelewa mimi si hapo. Sababu mechi ya
Hawachezi vizuri,
Fomu ya timu ibadilike
mwisho maana yake hapo
hawachezi vizuri kama wao wanavyohitaji.
vizuri.
timu hii nataka ifanye nini? Timu inacheza vibaya imempa mtu tatu, ikacheza vibaya ikampa mtu mbili, ikacheza vibaya imepata aggregate ya 5-0, si ndio?
Inawezekana katika
Yaani mfano sasa hivi ukiangalia, chukua ile list ya timu za Afrika zote zilizocheza Champions League. Nani ana aggregate ya 5?
Yanga pia.
Yeah. Mimi sijui.
Yanga
Kwa maana yake tufanye hivi, wale wengine wote wafukuze makocha.
Sisi tumekuajiri
Au sio?
wamesajili wachezaji wazuri Yanga.
utupe matokeo na ucheze vizuri, lakini kitu kiko tofauti.
Nyinyi bana, nyinyi hamtaki kusema ukweli.
Yanga ina wachezaji wazuri.
Nyinyi kwa sababu wachezaji wenu wale wapya mlikuwa mnawataka hawachezi, kocha labda kaona bado wanahitaji kutengenezwa, hawajawa bora vile. Sababu mnamuona pale Andambwile mliyemzoea anacheza vizuri, anachezesha timu, anafunga. Mkiziona ile Andambwile hamtaki. Nyinyi mnataka nani? Akwa sijui Dumbia, wasubiri wakae vizuri.
Dumbia.
Inawezekana mmewasajili level ya ligi ya Tanzania jamani, kila siku nawaambia nyinyi hamtaki. Level yetu sisi ya ligi iko juu. Kwa hiyo mtaweza katoka Ivory Coast hapa ikabidi aje atengenezwe, si ndio? Kwa hiyo taratibu taratibu. Yaani Yanga sababu ya kumfukuza kocha hawana. Na tena wa kung'ang'ania kusema kwamba Yanga wana mpira mzuri, mpira mzuri mmeuona siku hizi. Yanga yetu sisi ya miaka yote mpira wetu sisi ndio hivyo. Nimekwambia mbele msagulano.
Sasa watu wanabadilika Jembe.
Sasa kama ndio mmebadilika mgeni wa hicho kitu ndio dai cha kwako. Hebu subiri mara acheni mambo yenu bana.
Azizi Andambwile, Azizi Andambwile, Azizi Andambwile.
Azizi Andambwile mzawa ambaye anafanya vizuri sasa hivi.
Mtu.
Ingawa watu kama Azizi bwana naye, lakini amefanya vizuri.
Unajua kuna wachezaji na ndio Andambwile namuona atakuja.